Unapomtazama mtoto wako akiota ndoto, huwa unajiuliza maswali mengi kwamba utamsaidiaje ili aweze kutimiza hizo ndoto zake. Unajiuliza kwamba utamsaidiaje mtoto wako ili aweze kuwa mwenye hekima, aweze kuwa mwenye upendo, aweze kukua vizuri na aweze kutimiza hizo ndoto zake ambazo anakuwa anaziota. Karibu kwenye Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunafundisha watoto kuwa na upendo, kuwa wema na kuwa wakamilifu kulingana na malezi ya kimaadili ambayo yanakuwa yana uthibitisho wa kisayansi na kitaalamu. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa ya kuweza kumsaidia mtoto wako. Kwa mawasiliano zaidi, unaweza ukatuma ujumbe au ukapiga simu kwa namba 0754579224. Leo tutajifunza kuhusu siri 5 ambazo zinakufanya wewe kuwa mzazi au mlezi bora kwa mtoto wako. Karibu na tuanze. Siri ya kwanza ni kushiriki kwa dhati kwa wazazi, ambayo hii tunaita parental engagement. Utafiti kutoka Harvard University unaonyesha kwamba wazazi wanaoshiriki moja kwa moja kuonyesha watoto wao upendo, kuwafundisha, kuwasaidia, kushirikiana nao kwenye mambo madogo madogo, watoto wao wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzungumza. Yaani uwezo wa kuzungumza kwa watoto unakuwa ni mkubwa. Imeonyesha kwamba watoto wa aina hii wanaopitia kwa mikono ya wazazi ambao wanashirikiana nao moja kwa moja, wanaongeza uwezo wa maneno 1000 kila mwaka. Mzazi, hebu jaribu kutazama kuona hapo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana mzazi kuhakikisha kwamba anajihusisha na mtoto wake moja kwa moja. Siri ya pili ni nidhamu yenye msingi wa heshima ambao tunasema ni positive discipline. Kumlea mtoto au kumfundisha mtoto nidhamu si kumfokea wala si kumpiga, ila ni kumfundisha kwa upendo, kumfundisha kwa nidhamu na kumfundisha kwa hekima ya hali ya juu. Unapokuwa unamfundisha mtoto wako nidhamu, mtazame macho kwa macho, mtolee macho, mtazame moja kwa moja. Hiyo inamsaidia mtoto kukuambia ukweli. Ukitaka kuwa mzazi bora kuliko yani unavyowaza, mfundishe mtoto wako kwa kumtazama moja kwa moja, mfundishe kwa upendo, mfundishe kwa hekima, wala si kumfokea au kumpiga. Siri ya tatu ni mazingira yenye ratiba thabiti. Mtoto anayejua muda wa kula, mtoto anayejua muda wa kulala, mtoto anayejua muda wa kucheza, anakuwa akiwa na utulivu. Wataalamu na madaktari wengi wanashauri mtoto apate muda wa kupumzika, apate muda wa kucheza, apate muda sahihi, yani kila jambo kwa mtoto lipatikane kwa wakati sahihi. Ndugu mzazi, ndugu mlezi, unapomfundisha mtoto wako kujua ratiba thabiti ya nini cha kufanya na wakati gani, unamwandaa kuwa mtoto bora, unamwandaa kuwa mwanajamii bora, unamwandaa kuwa mtoto ambaye hana mastress, unamwandaa kuwa mtoto ambaye anajitambua. Kuwa mzazi bora kwa kumfundisha mtoto wako ratiba thabiti na jinsi ya kuifuata. Na mzazi, hakikisha unamsimamia mtoto wako kufuatilia hiyo ratiba, kwa sababu mtoto peke yake ukimwachia yeye kama yeye hawezi kufuata ratiba vizuri. Wewe kama mzazi ndio unatakiwa uhakikishe kwamba unafuatilia hiyo ratiba ambayo mtoto wako anatakiwa kuifuata. Siri ya nne ni kujifunza kutoka kwa mtoto ambao tunaisema emotional coaching au emotion coaching. Watoto huwa hawatambui wala hawajui hisia zao. Sasa ni jukumu lako wewe mzazi kuhakikisha unamfundisha mtoto maneno ya hisia zake. Mfundishe mtoto nyakati mbalimbali anavyokuwa anahisi. Mtoto anaweza akawa anahisi baridi, lakini unamuona anacheza tu, hajavaa sweta wala hajavaa koti. Unamkuta mtoto anahisi joto lakini bado amevaa koti. Kwa hiyo unamfundisha mtoto kulingana na hisia zake mbalimbali ambazo wakati mwingine zinakuwa zinatukia. Na pia unaangalia hisia zake, kwa mfano amekasirika, ameudhiwa, nani kamkera? Unamkaribisha kuwa karibu na wewe na ukiwa unazungumza naye kulingana na zile hisia zake. Unaweza tu kaanzisha mazungumzo, unamwambia mtoto wangu, nani kakuudhi, nani kakuchokoza? Unaweza ukakuta kwenye moyo wake hapa amemweka mdogo wake, amemweka ndugu yake, labda amemnyang'anya kalamu yake au kitu chake, anakuwa anamwazia kwamba nitamkamata, nitampiga. Lakini unapozungumza naye, unamsaidia kutambua hisia zake, zile hisia nzuri unaziboresha, zile hisia mbaya unajitahidi kumuondolea kwa njia ambayo ni sahihi. Siri ya tano na ambayo ni siri ya mwisho ni uchujaji wa ushauri kwa wazazi, ambao tunasema ni critical thinking kwa wazazi. Ndugu mzazi, ndugu mlezi, si kila ushauri unatakiwa ufanyie kazi. Yaani si kila ushauri unaousikia labda kutoka kwa watu wengine, kutoka kwenye mitandao ya kijamii, kutoka kwenye sehemu au vyanzo mbalimbali ambavyo hauna uhakika navyo, usiufanyie sana kazi. Kwa sababu sio kila ushauri utakufanya kuwa mzazi au mlezi bora. Hakikisha ukipata ushauri jua kwamba huu ushauri umetoka chanzo gani. Huu ushauri niliopewa utanisaidia kwa mtoto wangu au utabomoa? Kwa sababu si kila mtu atakushauri vizuri kuliko mtoto wako. Ndio maana unaambiwa za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa hiyo mzazi au mlezi, ili uwe bora, ili uwe mahiri, ili uwe makini kwa mtoto wako, unatakiwa uwe makini sana na ushauri unaoupata kuhusu malezi na maadili sahihi kwa ajili ya watoto wako. Mtoto wako si mradi wa haraka, ni safari ya maisha inayoweza kulea mtoto mwenye heshima, mwenye kujithamini na mwenye kujitambua. Unaweza kulea mtoto anayejijali na anayewajali watu wengine kwa kupata mwongozo sahihi kupitia wewe. Wewe kama mzazi, lazima ujitahidi kuwa mzazi bora, uwe kiongozi mkubwa sana ambaye mtoto wako anakuangalia na kukutazama wewe. Bila shaka umejifunza kitu kipya leo. Usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kusubscribe kwenye channel ya Moyo wa Malezi ili uweze kuwa mmoja wa wale wanaopata dondoo za video zetu pindi tunapokuwa tumeupload. Asante kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Bila shaka umejifunza kitu kikubwa sana na kitu kipya siku ya leo. Karibu sana, tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante.